Tazama jinsi Paula alivyoshambuliwa kutokana na muonekano wake huu ambao asilimia kubwa ya watu kwa kweli hawajauzoea. Hata mimi mara baada ya kukutana na hii picha papo bila kujua kinachoendelea ama bila kusoma kilichotokea, kwa kweli kwa hakika ilinishangaza na kunipa mawazo kwamba Paula mara baada ya kujifungua ndo amerudi huko. Mbona ni tofauti na nyuma kabla ya kujifungua? Kama mtu kujifungua ndo shepu lako, hips na woo vinatoka, au tu kuna namna ndio vinaweza tu vikaongezeka vingine, ni kunenepa kwako tu, yani kuna baadhi ya vitu vinaweza vikaongezeka, lakini kuna vitu ambavyo naturally havitoki. Sasa imefikia stage mpaka yeye mwenyewe Paula kajishtukia na kuona kama hapa kuna figisu figisu zimefanywa, kwa sababu yeye hawezi kuwa hivyo. Of course kabla ya Paula kuwa mjamzito tulikuwa tunashuhudia picha zake, muonekano wake ulivyokuwa matata, na ndivyo vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa wakivipenda na kujikuta kila wakiamka wanawaza kwenye page ya Paula kwamba atakuwa ameposti kitu gani, atakuwa ameweka kitu gani, atakuwa amefanya nini, kwa sababu alikuwa ni mtu wa mapicha, alikuwa ni mtu wa maphotoshoot kama yote. Yaani mpaka watu wengine wakawa wanajiuliza, jamani, hivi huyu ndo kazi yake ama nini? Lakini kuna namna alikuwa anaitafuta fame na bado tukaona nini, wengine wakawa wanasema kwamba anatafuta angels, kwamba awe ni balozi wa makampuni tofauti, na ndicho kitu ambacho kiliweza kumtengenezea jina ama kuendelea kufahamika zaidi mpaka alipokuwa mjamzito tukaacha kumuonaona nini, na hata alivyojifungua tukaanza kuona muonekano wake umebadilika, lakini shepu lake bado lipo. Sasa hiki kilichotokea ni kitu gani? Well, this weekend kulikuwa na party fulani hivi ambayo Juma Lokole ndo alikuwa kirani kwa yaani tuseme kwa asilimia kubwa. Kuna wengine wanahisi pengine ni 40 ya mtoto wake ama ni nini, lakini mambo yamekuwa mengi kweli kweli. Na moja kati ya wageni waalikwa kwenye ile party ni Paula pamoja na binti yake ambaye, I mean Paula pamoja na mama yake ambaye ni Kajala. And of course kwa kitu ambacho haukijui ni kwamba Juma Lokole ni rafiki wa karibu sana na hii familia ya Kajala. Ni watu ambao wako pamoja, ni watu ambao hivyo yani kuna namna Juma Lokole amekuwa akiwaelewa. Kwa hiyo uwepo wa Juma Lokole kwenye familia ya Kajala ni watu ambao wanawapenda sana. Sasa kwenye hii hafla binti na mama mama wa Gen Z na bibi wa Kijenzi, yani kwa ma Gen Z, kwa maana kwamba mama kijana na bibi kijana waliweza kualikwa. Sijui Amara aliachwa wapi kwa kipindi hiko, lakini hiki ndicho ambacho kiliweza kuonekana hapo. Paula pamoja na Kajala aliweza kuattend hiyo sherehe. Sasa moja kati ya picha ambazo zimeweza kutrend kweli kweli, ama picha ambayo hata Paula mwenyewe amejiuliza kwamba imekuwaje, mbona nimetokea tokea hivi, ni hii picha ambayo Juma Lokole amemshika hapa mkono Paula, huku Kajala akionekana kwa nyuma. Kajala bana alipendeza of course na kashepu kake kale, mpaka watu wengine wakawa wanajiuliza hivi, na yeye unajiuliza kwamba ni Harmonize alimpendea nini Kajala. Kwa hiyo unajiuliza kwa nini Harmonize anataka kurudi kwa Kajala, kwa sababu ya namna alivyo, yes, alivyoshepika na nguo yake aliyoivaa. Shida ikaja kwa Paula. Alipendeza of course, ka face kake ka baby face kameanza kurudi licha ya kujifungua. Unafahamu anapambana sana na gym this time katika kuhakikisha kwamba anarudi mjini vizuri. Kwa hiyo pia hata hapa kuna kafesi kake kako vizuri na nguo aliyovaa ni nzuri. Shida imekuja kwenye hips, shida imekuja kwenye shape, haipo ile ambayo tumeizoea. Sasa shida ni mpiga picha ama ni Paula mwenyewe? Kuna vitu alikuwa anaviweka, kuna vigodoro alikuwa anaviweka, kuna kitu ambacho alikitengeneza sasa hivi hakipo, ama ni kitu gani? Ama mpiga picha na ugomvi na Paula. Juma Lokole aliweza kushare hii post hapa, akamtagi Paula, akamtagi na Kajala. Halafu mara baada ya kuwatagi aliweka alama fulani vya kuwakumbatia, kushow love ama kupenda kuhudhuria, yani ile kuwashukuru kuhudhuria katika hiyo issue. Sasa kwenye comment huku bana, mambo yakawa si mambo. Paula akaja kwenye post ya Juma Lokole alafu akamwambia Juma, mpiga picha kapeleka wapi shepu yangu? Sijapenda. Alafu akalia na kuweka emoji fulani vya kuumia moyo sana, ile heart broken pamoja na emoji ya kucheka kwamba ni mpiga picha amepeleka wapi shepu yangu, mimi sijapenda. Akamtagi Kajala, akamtagi na Juma Lokole. Sasa wengi sana walitokea kucheka, lakini tunajiuliza jamani, imekuwaje shepu imeyayuka? Mbona kama umekuwa kimbaumbau, lakini wembamba haupelekei kwamba ikaonekana isije ukawa una shepu. Kama walimwambia Paula, isije Paula ukawa anazungumzia shepu la Lokole. Lakini mwingine alikomenti, wengine wakacheka sana kutokana na kile ambacho amekicomment Paula, by the way. Yes, wengi sana walicheka, unaona. Lakini kama huyu alisema, hey, sikaona isiwe shida, wai akupe vyote, yani akupe sura akupe na shepu tena, alafu watoto wake.
Atawapa nini nyumbani? Amekutoa mcute. Of course kasura kameonekana vizuri, ila shida ipo kwenye shepu. Sasa kuna wengine wakawa wanauliza, jamani jamani jamani, mbona mikono ya Paula ina rangi nzuri? Lakini mwingine alicomment akasema Paula ni kama alisahau kigodoro chake, yani kwamba Paula kuna namna shepu lake mbona halipo ama alisahau kuvaa kigodoro. Mwingine akasema kuna nguo ukivaa huwa inakuwa hivi kama gauni nilivaa leo kanisani alafu haijulikani refu au fupi. Kwa hiyo anasema kuna vitu ambavyo ukivivaa kweli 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 kuna namna. Lakini mwingine alicomment pale akasema kwamba mwingine alicomment akasema mpiga picha akamatwe, lakini mwingine akasema huyu mpiga picha hataona pepo jamani, Pausi ana shepo. Lakini huyu mwingine alicomment akasema namuelewa Paula, itakuwa ni ajabu mkija kudhalilishwa kwa mara nyingine tena. Hapa alikuwa anazungumzia issue ambayo inaendelea kwa Kajala na Harmonize kwa sasa. Ni habari zina spread kwamba uti Harmonize anataka kumrudia Kajala, lakini wengine wanasema kwamba ni kiki tu zinatengenezwa na kadhalika. Sasa hiyo issue imekuwa ni ndefu sana, hata kwenye page nyingine huku za udakudaku wameposti na kuuliza kwamba hili jambo limekuwaje kuwaje, yani linaendaje endaje. Na watu wengi sana kujikuta wakimnanga Paula kutokana na shape. Wanasema Paula shape kama kambare. Unajua hapo kambare kuku juu ni mkubwa na bichwa lake, alafu kwa chini huko zake kiuno ni mwembamba hadi ni mdogo kwa chini. Ndivyo Paula alivyotokea hapo. Lakini huyu alicomment akasema kwani mtoto wa Paula ananyonya mpaka shape ya mama, maana sio kwa mparazo huo. Yani kwamba mtoto wa Paula kuna vitu gani ambavyo anavifanya, mbona kama Paula yani imekuwaje, mbona ghafla? Lakini huyu mwingine alicomment akasema hapo kwenye picha naona kuna wanawake wa jamani ana. Huyu anasema jamani jamani, kaPaula kazuri, lakini anasema sijapenda, nimeanza kuchangamka. Lakini mwingine alicomment akasema huyu si ana shepu, mbona mnatuchanganya jamani? Lakini mwingine alicomment akasema kwamba huyu alicomment yes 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 yes, huyu hapa yes, comment nyingi sana unaona, lakini kuna watu ambao hawakuweza kuelewa muonekano wa Paula. Wewe unafikiria ni kitu gani ambacho kimetokea? Kwa sababu hata Paula mwenyewe amedoubt, anasema jamani, mpige picha ana ugomvi gani na mimi? Mbona ameiondoa shape yako? Je, unaamini kwamba Paula zile vyote huwa ni vigodoro? Lakini mbona hata kama kuna picha nyingine ambazo Paula anapiga, yani anazipiga bila hata yuko tu na nguo ya ndani, muda mwingine unajiuliza kigodoro kimekaa wapi pale? Hakuna, yani kuna namna tu Paula wako na shape ya asili kama alivyo Kajala vile. Yes, unajua Kajala hajafanya surgery yoyote kwenye mwili wake, yani yupo kama hivyo ambavyo yupo. Kwa hiyo amerithi hivyo, lakini sasa hatujawahi kuona hivi hips zimepinda, makalio halipo. Sasa ni kitu gani ambacho kimetokea hapo jamani, tuweze kusaidiana. Je, ni picha tu ama imetokea tu ndo, yani ndo vile picha za kutokujiandaa? Kwa sababu picha ambazo unajiandaa kuna namna unaweza kuweka kiposti hivi kaipsi kakaonekana. Yani kuna wadada wanajua kuweka vigugu vyao ama kuweka pozi fulani ambayo hips inaonekana na kalio linaonekana, lakini kwa Paula hapa vimeshindikana, pengine ni kwa sababu ni picha ya bila yani kujulikana kama inapigwa. Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia.